Kila mtu alishawahi kuongea haya maneno akiwa shule. La kwanza, mimi kiukweli siwezi kufanya kazi chini ya milioni 2. Labda chini sana milioni 1.5 basi, lakini chini ya milioni 1, milioni 1.5, milioni 2 sifanye kazi. Kwa sababu elimu yangu na degree, baba yangu amenisomesha kwa hela nyingi, alafu nije nifanye kazi kwa milioni 2 mimi? Na hii hapa mwanangu anakuambia kwamba mimi mwanangu nikiingia chuo nikamaliza chuo pale na piga zangu mishe pale, naenda kuajiriwa, nikiajiriwa mshahara wangu milioni 3 pale, na sitaki tamaa mwanangu, napiga zangu milioni miaka miwili tu, miaka miwili, sitaki tamaa, miaka miwili tu, najichanga zangu nikiwa na mtaji wangu wa kutosha pale, nafungua zangu biashara. Baada ya miaka miwili mwanangu, pa pa pa, naenda zangu China, pa pa pa, nachukua mzigo, pa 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 pa, na kwa ile kwenye benki na milioni 50, milioni 50 pale, pa pa pa, mia ile, pa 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 pa, baada hiyo vacation Dubai noma, sio Kamata akaunti yako ya Scholar kutoka CRDB ina faida zifuatazo. Faida ya kwanza, unaweza kupata uni loan hadi 360,000 bila riba wala makato yoyote. Faida ya pili, unapata boom advance hadi 150,000. Faida ya tatu, unafungua akaunti bure. Faida ya nne, haina makato ya mwezi. Faida nyingine, haina kiwango cha chini cha kuendesha akaunti. Hii ndio CRDB. Faida nyingine, unaunganishwa na sim banking bure. Faida nyingine, bima ya maisha yenye fao la milioni 2. Na mwisho, unaweza kufanya manunuzi ya mtandaoni. Unataka kununua chochote, unataka kufanya chochote, unaweza kununua kupitia sim banking. Kwa hiyo cha msingi ni wewe kujiunga na hii Scholar account ili uweze kuenjoy maisha ukiwa chuo, wewe mwanafunzi wa advanced uliomaliza shule.